Ndugu watazamaji, kwa heshima yenu naomba muisubscribe, mulike, mcomment, mshare channel yangu ya Mabuti TV na Mabuti Media. Kula yake haijulikani, anatokea wapi haijulikani.
Huyu mjinga, huyu mtoto ni mpumbavu, huyu ni mfanyakazi wangu mimi. Huyu alikuwa anafanya kazi kwangu, kazi za ndani.
Ndio.
Cha ajabu alichokuwa anakifanya, anafanya ujinga wake. Akimuona mume wangu sebleni, anaenda anavaa kinguo kimeshukia huku, kingine kiblauzi kiko huku, hizi nani zote nje. Wewe mtu anafanya usafi, nguo hizi za kuvaa ziko nje.
Ndio.
Alikuwa anataka mume wangu amfanye nini? Mimi nikiwa sipo ndo aenda kusafanya usafi chumbani. Yaani mume wangu kamkimbia wewe mpaka kachoka. Yaani mpaka mtu hana nia ya kufanya malengo mabaya, yeye anamlazimisha. Mimi nikaona isiwe shida, ngoja nimchukue huyu nimrudishe kwao. Inaonekana huyu hakuja kufanya kazi, alikuja kutafuta kufarakanisha ndoa za watu.
Sawa, lakini sisi ametuhadisia tofauti kabisa. Haya yote sijatuambia.
Aya, wewe umesema nini? Anaumuuliza mbele yako hapa. Ninachosema ni cha uongo cha kweli? Sema wewe, hebu acha kuleta ujinga fumua. Nasema ukweli, nasema uongo?
Ukweli.
Wewe ulikuwa ujiinamishe hapo, mimi nikitoka tu nikiwa unatoka na kuacha umevaa madela, nikirudi nakuta umevaa vinguo vifupi, ulikuwa unamvalia nani wewe? Eh?
Dada, hebu ngoja kwanza. Unajua mama, huyu sisi katuelekeza vitu vingine tofauti kabisa na hivi ambavyo sisi unaposema.
Anyie aliowekeza kuelekeza kitu gani?
Sisi ametuambia kwamba wewe ulimfukuza, umeona, bila sababu za msingi, ukachukua simu yake ukaizima, ukakaa nayo wewe ukutaka kumpa, na chanzo cha kumfukuza alituambia sababu kuu ni alikudai pesa yake ya mwezi uliopita. Sasa ule baada ya kuambia nipe pesa yangu mama yako anaumwa.
Wewe wewe asema wewe unanidai hela? Unanidai ada wewe unanidai hela wewe? Si nikupa mshahara wako nikakulipia na nauli kwenye basi wewe. Asa wewe unanidai shilingi ngapi wewe? Eh?
Sasa dada yangu tutakuelewa. Na mimi pale ndio maana nakwambia, hebu jaribu kuwa mkweli. Mtu hawezi tu kufukuza bila sababu. Yaani mtu akufukuze tu kwa sababu tu umedai mshahara wako kwa mwisho wa mwezi akufukuze, sio kweli. Nilikwambia mdau, zungumza ukweli, kuna kitu gani kinaendelea ili tukifika pale tujue jinsi gani ya kukusaidia.
Huyu mshenzi, huyu nimemlea kama mdogo wangu huyu mpuuzi. Lakini anataka kunilipa ubaya huyu.
Kwa dada yangu, unamsikia hapa mama anavyozungumza. Anasema ni tofauti kabisa na vile ambavyo wewe umetuhadisia.
Aseme yeye kama mimi naongopa. Sema wewe kama mimi naongopa, we sema wewe. Sema. Aya, sema, sema nilichokufanyia mimi.
Hebu tuambie ukweli, tuambie ukweli. Mama alikuwa kunyanyasa? Eh? Alikuwa kunyanyasa. Sasa wewe kitu gani kilichokupelekea mpaka sisi ukatuongopea kwamba eti wewe huyu amekufukuza bila sababu za msingi? Eh? Na mama, nimekusikia mara ya kwanza umesema kwamba ulimpandisha kwenye gari lakini nyumbani hajafika, sio vizuri, na kwako hajarudi.
Ndiyo.
Ukimaanisha kwamba ulimtoa hapa nyumbani ukataka kumrudisha nyumbani kwako kijijini, si ndio?
Ndiyo.
Ni kwa sababu tu ya vitendo vyake vya ajabu.
Tabia zake mbaya. Mimi nikaona isiwe shida, huyu ni mtoto wa watu. Nilikomtoa sina napajua.
Ndio.
Kwa nini ng'ang'anie kukaa na kitu naona kabisa hili bomu? Nikamchukua nikamwambia mwenzangu, nimeona umekuja na 11 sio mo?
Sio moja.
Aya, nikamchukua nikampa hela yake kwanza mshahara. Nikamchukua nikaenda kumpandisha kwenye gari na nauli nikalipa. Sijui mimi napiga simu, huyu mtu kafika huku hajafika. Huku kwangu hayupo. Tafuta mimi, mama yake kanisumbua sana kwenye simu, tunasumbuana, namtaka mwanangu, namtaka mwanangu. Mimi nahangaika mtaa mzima natafuta, kila polisi nishaenda natoa mataarifa.
Sasa dada yangu, oh, tazama mama alivyokuwa anahangaika kuhusiana na wewe. Umeona tayari taarifa ishafika nyumbani kwenu, wewe nyumbani haupo wala kwa mama hapa haupo. Kumbe unahangaika na mambo yako, unapuyanga kwa ujinga wako mwenyewe. Sio vizuri eh? Sasa mtu alishakupandisha gari uondoke nyumbani kwa wema tu, sio kwa ubaya na pesa ya
Kaka, nachukua simu ndani.
Lakini simu yake unayo huyu?
Simu yake niliichukua.
Unayo mwenyewe?
Si nilimnunulia mimi, ni ya kwake.
Sasa
Niliichukua kwa sababu ni ya kwangu. Alikuja hapa, wewe ulikuja na simu wewe. Ulivyofika hapa mimi si nimekununulia wewe simu. Ndio wema uliokuwa unanilipa wewe, nikuachie simu yangu yani. Wewe nimekupa vitu vingapi wewe? Ili mfuko ulikuja nao, wewe si umekuja na nguo moja wewe mjinga. Wewe nakuuliza wewe si umekuja na nguo moja wewe mjinga.
Wewe nimekukuta pale stendi ulikuwa na nguo hata. Si uliovaa ndo ile ile. Eh? Nakuuliza wewe. Eh? Wewe unanichafua mimi, unanifanya mimi nionekane na roho mbaya mjinga wewe. Mama yako mimi anataka kuniua mimi kwenye simu kila wakati ananipigia mimi simu wewe mjinga. Unajificha huko ndo alikutuma wewe. Eh?
Basi.
Na alikutuma fanya wewe ujinga wako.
Basi.
Eh? Amna fulani. Mtu nimekutoa kijijini uje ufanye kazi za ndani ujipatie hata kiela. Lakini wewe umekuja tu unataka kutembea na mume wangu wewe mjinga wewe. Wewe mpuuzi nini wewe? Na ngoja nimpigie mama yako nimwambie kabisa mjinga wewe kama uko hapa.
Basi mama.
Mimi naenda kuchukua simu nimpigie mama yake.
Sawa mama, sawa.
Huyu kaja hana hata nguo ya kuvaa. Kaja mweusi hata losheni kupaka hajui. Afu mimi leo ananilipa ujinga, mimi ananilipa mimi nionekane mbaya.
Sawa mama yangu, mimi nimekuelewa.
Achukua simu nimpigie mama yake msikie kama mimi nawadanganya.
Ah, sawa mama. Dadangu. Cameraman, naomba usogee kidogo. Naomba usogee kidogo. Kuna kitu cha kujifunza hapa. Nadhani dada yangu, kitu ambacho umekosea nikitaka kutongopea hata sisi ambao tulitaka kukusaidia. Sio vizuri, hii kuna kitu kibaya kwa sababu sisi umeona sasa mama tunamwambia nini wewe?
Naomba mnisaidie tu kuniombea msamaha, sitaki kurudi kijijini.
Watu yetu kuombea msamaha kwa huyu mama.
Naomba msamaha kwa madam, niendelee kufanya kazi, maana mama ananitegemea mimi.
Jamani mtazamaji, tunahitaji komenti yako, ushauri wako kwenye hili. Unadhani?
Sasa unaongea nini? Wewe acha kuwasaidia wapuuzi kama hawa. Sio mashetani hawa.
Sasa mama yangu
Wewe uko busy unasaidia. Mashetani hawa watakuja kukuumiza wewe mjinga.
Sasa mama mimi kosa langu nini sasa kwenye hapo?
Umemwona mtu huyu? Eh? Yaani kosa lako unamsaidia huyu, unamsaidia nini? Umuone kama huyu ni shetani?
Sasa mimi niliyajua haya mamangu. Mimi haya sijayajua.
Wewe unaangalia. Wewe unaangalia. Sio unaokota okota watu mtaani kama hawa. Yaani mimi huyu.
Sawa. Basi mama, basi basi usipige. Mimi naomba mpigie simu mama yake na umpe taarifa kama binti yake kaonekana yupo salama, umeona na tujue jinsi gani ya kufanya. Sio vizuri eh?
Ngoja nitafute namba ya mama yake nimpigie. Yaani hili.
Lakini umesikia bibi, ulichokifanya ni kosa kubwa sana. Sawa eh? Kwa sababu familia yako kule ilikuwa inategemea unarudi, alafu mwisho wa siku hawajarudi, wanakutafuta.
Ndio.
Mama kaenda mpaka polisi.
Yaani wewe mama yake alikuwa ananipigia simu kila baada ya dakika ngapi apiga simu. Huyo amemwona. Mwanangu umemfanya nini? Mzee kama mmemtoa sadaka. Sijui nini nini. Mimi nikuue wewe, mama yako anasema mimi nimekuweka nimekutoa sadaka mimi, nimekutoa sadaka mimi wewe.
Weka loud, weka loud, weka loud.
Kumbe mshenzi, mimi nimempandisha gari kabisa, ameenda kushuka, sijui ameenda kufanyaje, sijui amepotelea wapi, hata sielewi.
Hapa aliondoka baada ya siku ngapi?
Muda.
Kwa dada yangu muda wote ulikuwa uko wapi? Eh?
Nilikuwa tu huko huko mtaani.
Ongea kwa sauti hata kusikia, ulikuwa wapi muda wote?
Nilikuwa mtaani humu humu.
Unazurura tu. Na pesa alikupa shilingi ngapi huyo mama? Ukiachana na nauli.
Alinipa 200,000.
200,000. 200,000 yote iko wapi sasa?
Kuna mkaka aliniambia hata nisaidie nimpe ile hela atanifungulia biashara, sijamuona tena.
Yaani wewe ulimpa mtu 200,000 akakwambia nitakufungulia biashara na kipindi hicho chote ulikuwa unakaa kwake.
Ngoja nijaribu namba yake nyingine. Mbona hii atapokea mama yake na yule.
Nilikuwa namwambia nataka.
Mpigie kwa namba nyingine tuone. Kama namba nyingine. Umeona eh? Kwa hiyo sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja dada yangu. Kuna vitu sawa eh? Mnaweza mkasababisha matatizo wenyewe, taharuki wenyewe kwa kuonekana kama watu wanawanyanyasa, mnakuja mjini, umeona kama mnanyanyasika, mabosi wanawanyanyasa, lakini kuna watu wengine sio kweli. Kama huyu mama anazungumza ni mema kabisa kama wewe ulivyosema, unathibitisha kabisa. Inaitwa.
Tuone kama atapokea.
Umeona eh? Unatakiwa sometimes uwe ujaribu kuwa mkweli. Sawa? Yaani ukweli siku zote unakuwa unasaidia kwa sababu unakuweka wazi wewe na watu wengine ili wajue jinsi ya kukusaidia.
Atakuwa mkweli huyu. Mtu mkweli anafanya nini? Yaani anafanya vitu vya ajabu. Anavaa kiblausi huku, kisiketi kimeshuka huku. Hizi zote za kiunoni ziko juu huku.
Alikuja hivyo? Ulikuja hivyo?
Kaja na nguo moja, nguo zenyewe anazofanyia ujinga nimemnunulia mimi.
Kwa hiyo sasa dadangu, next time usije ukarudia hivi. Sio vizuri eh? Eh, sasa nafikiri sasa hivi anaweza kukupa nauli kurudi nyumbani. Kwa sababu kwa hali hii hata mimi nimekuona muongo, nitawezaje kukusaidia sasa? Eh, nitakusaidia, nitakupaje pesa ya nauli kurudi nyumbani?
Naweza nikakupa vile vile na wasiwasi, naweza nikakupa pesa mwisho wa siku. Naweza kukupa pesa mwisho wa siku usiende nyumbani ukaenda kufanya mambo yako. Sasa unafanyaje hapo?
Siwezi kurudia tena mimi.
Aya, huwezi kurudia, mume wangu kafa. Si ndio unayemtaka? Huwezi kurudia tena. Halo.
Sasa hivi.
Salama, ujambo?
Jambo za huko.
Salama, huku mwanao amepatikana huku. Mwanao kapatikana mzima wa afya, hakuna doa, hakuna nini. Mimi nimempandisha kwenye gari, sijui alishuka, sijui alifanya nini, kaja kuokotwa huko mtaani anahangaika.
Jamani, jamani, mmemkuta wapi?
Mimi najua ameletwa hapa na watu, wamefika hapa wananiambia huko, sijui kawaambia maneno gani ya uzushi.
Mungu wangu.
Yaani mimi simuelewi huyu mtoto wako.
Yuko wapi yeye kwanza mpaka sasa hivi yuko wapi kwanza?
Ili hapa litoto lako mimi ongea nalo.
Hebu mpe simu kwanza.
We sema, ongea huko mamako akusikie.
Shikamoo.
Halo.
Shikamoo mama.
Mama, hujambo?
Sijambo.
Wewe ulikuwa wapi wewe? Hebu acha kujiliza kipumbavu pumbavu. Ulikuwa wapi wewe mtoto wewe?
No, nilikuwa huku huku.
Hivi wewe mwanangu, wewe una akili kweli wewe? Mimi niongee na yeye mara ngapi? Yaani kila siku nakaa na kuelekeza wewe, unafikiria wewe unazidi kuwa mtoto wewe? Wewe si mtu mzima wewe. Hapo mwanangu, urudi nyuma, unazidi kwenda mbele mwanangu. Kwa nini unashindwa kunielewa mimi mama yako wewe?
Nisamehe mama, sirudi tena.
Nikusamee nini eh? Nikusamee nini au unataka mpaka uone mimi nimekufa ndio wewe utaishi kwa amani?
Yaani halina akili, sijui likoje.
Unajua mazingira nilionayo mwanangu. Mimi hapa nilipo ni mlemavu na wewe ndo msaada wangu mwanangu. Lakini bado unakuwa mpumbavu kiasi hicho. Kwa nini lakini?
Sirudi tena mama, nisamehe, niombe msamaha kwa madam mama.
Msamaha kwa nani?
Hebu ona ulivyompa shida mama wa watu, anahangaika kukutafuta kutwa kucha. Yaani unamtia mtu ubaya. Kwa nini lakini mwanangu unataka upewe nini eh?
Sirudi tena mama, mimi nimejifunza.
Yaani utaniua we mtoto, nakwambia utaniua. Hebu mpe simu madamu niongee naye. Mpe we mama simu.
Leta. Halo, umemsikia sasa?
Nimemsikia mama, nimemsikia mama yangu. Naomba nikuombe kitu.
Hapo alipo hana hata 200 mbovu mfukoni.
Sijui hata hizo hela ulizompa amepeleka wapi, Mungu wangu.
Mwanao ni mpumbavu sana.
Naomba nikuombe kitu mama yangu.
Nakusikiliza.
Naomba umsamehe mwanangu, huyo ni mtoto.
Leo hiyo.
Naomba umsamehe mwanangu, uishi naye kama zamani.
Leo wewe ulivyokuwa unanisisitiza mimi kila siku, mwanangu, kama umemuua utakula nyama. Oh, we, mimi sio Mungu, usinipigie magoti.
Mimi mama nakosea na ni chungu mwanangu ndo yote nilikuwa namtegemea.
Ulikuwa unanipeleka mbio, mimi nahangaika, unanipeleka mbio, namtaka mwanangu, namtaka. Leo mimi unaniambia tena nisamehe.
Nisamehe mamangu, unajua hata kama ungekuwa ni wewe mzazi, lazima unachanganyikiwa mama, lazima upagawe, kwa sababu mimi hapa nilipo mimi ni mlemavu. Hujawahi tu kuniona, lakini mimi ni mlemavu na huyo ndo msaada wangu. Nikajua yuko kazini anafanya kazi kwa ajili ya kunisaidia, anaenda kufanya upumbavu. Naomba tu msamehe kwa niaba yangu, msamehe, wewe pia ni mzazi.
Nitakupigia bana, nitakupigia baadaye.
Sawa, lakini fanya hivyo madam.
Mama yako mwenyewe unajua nakutegemea, mtoto mpumbavu. Sasa ulifikiri ukilala na mume wangu utapata nini? Eh? Aina ataniacha kuoe wewe? Ndio akili yako ilikolalia? Eh? Atakuchezea tu mjinga wewe.
Madam, niko natamani maisha mazuri.
Au unatamani maisha mazuri?
Mimi na mimi nimsaidie mama yangu, tunateseka sana.
Kwa hiyo mume wangu ndo akupe wewe maisha mazuri, si ndio? Eh? Ulikuwa unatamani mume wangu akupe wewe maisha mazuri?
Ni tamaa tu.
Ah, unataka tena nikusamee nikurudishe ndani ili ukapate vizuri maisha mazuri na mume wangu, si ndio?
Hapana, nisamehe, nimejifunza mimi.
Oh, umejifunza wewe?
Sitarudia tena madam, naomba unisamehe. Hata nikirudi nyumbani nitaenda kufanya nini? Sijasoma mimi.
Utaenda kutafuta ume watu huko kijijini, si wa?
Hapana, nisamehe madam, sirudi tena, nimekosa. Nisamehe kaka, naomba unisaidie kuomba.
Sasa dada yangu, mimi nafikiri nitawezaje kukuombea msamaha? Yeye mwenyewe ndo angalia hisia zake zinamtumaje kwako. Umeona kama kuna namna anaweza kukusaidia akusaidie. Mimi hapo siwezi nikasema chochote, mwisho wa siku nikaonekana mimi mbaya.
Sio vizuri eh? Kwa sababu sijui mlipotoka, sijui mlivyoishi hapa, lakini kwa hali hiyo anayezungumza mama, uliofanya mwenyewe ni ujinga na imani kabisa utakuwa umejifunza kupitia kitu hicho. Hata kama leo hii akakusamehe, sawa eh? Mimi sitarajii kusikia tena au kuona hiki kitu kimetokea tena kwako. Utakuwa umejifunza na hata kama amekusamehe atakuwa ametumia busara kubwa sana, na si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya mama yako. Mama yako ni mlemavu, hivi jaribu kumwonea huruma mama yako, sawa eh? Yani nikwambia kitu dadangu, hakuna kitu kizuri kwenye maisha ili uweze kufanikiwa na uaminifu. Ukiwa mwaminifu, ukiwa na nidhamu, mtu yoyote atakupokea, mtu yoyote atakusaidia. Sawa? Lakini ulichokionyesha wewe ni utovu wa nidhamu. Sawa? Ulichokionyesha wewe si uaminifu. Maana yake unafikiri ataweza tena kuamini tena wewe? Hata kama akakurudisha hapa, sawa? Hata kuamini tena kama alivyokuwa anakuamini mara ya kwanza. Sawa dada yangu eh? Yani anatumia tu ustaarabu kwa sababu kuna watu wengine wa mambo wanaweza kusaidia, kaamua kukusaidia wewe. Sawa vizuri eh? Kwa hiyo unatakiwa ufikirie mama yako, ufikirie mtoto wako hapo kijijini, maisha anayoishi ni maisha magumu kama unavyosema. Kwa hiyo jitahidi kuishi na watu vizuri. Sawa eh? Ni kweli umejaribu kuniconfuse mimi, kunidanganya, umeona kwa kuonekana ndio kufukuza bila sababu za msingi. Tumekuja hapa lakini mimi siwezi kukulaumu sana kwa sababu ni kazi yangu. Pengine ungeniambia ukweli nisingeweza kukusaidia. Sio vizuri eh? Lakini ukutumia uongo wako nimeweza kukusaidia, umekuja mpaka hapa. Na bi mkubwa umeongea naye madamu wako, umeona eh? Sasa mimi kwenye kufanya maamuzi ya kusema sijui kurudia au asikurudia, asikurudishe nyumbani, mimi siwezi nikamlazimisha.
Madam, madam, naomba nisaidie.
Hebu toka.
Madam, naomba nisamehe, mimi sitarudia tena madam.
Mimi nitampiga au?
Usimpige mamangu, jaribu kumsikiliza tu.
Madam, naomba nisamehe. Bado unipige lakini nisamehe, naomba jamani.
Tenda kosa si kosa, ila mrudia kosa ndo kosa. Sio vizuri eh?
Sina cha kufanya madam, naomba nisaidie kwa ajili ya babangu na mtoto wangu, naomba.
Amesha akili amekosea, basi mama. Amesha akili amekosea, msamehe.
Naomba nisaidie madam, sirudi tena. Kaka, naomba nisaidie.
Hebu inuka, chukua mizigo yako nenda ndani.
Asante.
Chukua mizigo yako bwana wewe. Asante, asante ya nini? Chukua mizigo yako nenda ndani.
Sawa, usijali, mimi nimekusamehe. Naomba maiki, kuna maiki. Yeah. Lakini nakuomba dadangu, nenda katulie, sawa eh? Madamu wao kashakuruhusu endelee kufanya kazi, naomba utulie, acha mapepe, sawa eh? Huwezi kujua hawa wameishi vipi katika maisha yao mpaka wameoana, wamekaa hapa, sawa. Hiyo wanapata 100, 200 ambazo nakushawishi wewe unaona ukizipata zile pesa utapata, sio vizuri. Achana na tamaa. Tamaa mjini ndio kinachowaponza watu wengi. Usiwe na tamaa za kijinga, sio vizuri eh? Huyu mheshimu kama mama yako, mbona amejitolea kukusaidia wewe, sawa eh? Kwa hiyo chukua mfuko peleka ndani, sawa eh? Mimi nilipokusaidia Mwenyezi Mungu najua atanilipa vipi, sawa eh? Ah, sawa kweli. Ah, hapo namaliza sema kangu, asante kwanza, nashukuru kwa kumpata yule toka tu kwa kumpata yule, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa kwenye matatizo, nilikuwa kwenye majanga, nilikuwa sijui binti nitampatia wapi, sio vizuri eh?
Hapo hapo.
Hapo utampigia tena simu, utaambia bwana, nimemsamehe binti yako, anaendelea kufanya kazi, lakini tutazungumza vizuri baadaye mimi na yeye, sawa eh?
Nimpigie tena simu.
Hapa tu baada ya kuzungumza mimi na yeye, baada ya kuniambia asante si na nini, hapo sasa tutampigia tena simu.
Kaka, mimi nasema tu asante kwa kuniletea huyu mtu, manake nilikuwa kwenye mtihani mzito sana. Yaani kama ningemkosa huyu mamake sijui kama angenielewa. Nilingekuwa kwenye mtihani mzito sana, nadhani hata jela ningeenda. Kwa hiyo kwa hilo ulilofanya tu mimi nikushukuru, asante. Japo sikujui nani unatoka wapi, lakini kwa huu msaada ulionifanyia nashukuru.
Sawa. Mimi naitwa Mabuti, sawa, na hii ni Mabuti TV. Sema vizuri eh? Tungekuwa tumeirekodi baadaye ungeiona. Maana yake na vipindi vyangu huwaga naweka YouTube kwa ajili ya watu kujifunza zaidi, lakini kwa sababu ulituambia tusirekodi, basi jambo litaishia hivi hivi, umeona eh? Kwa hiyo ukiingia kwenye YouTube yangu ukiandika na Mabuti TV unaona pale baadhi ya watu wanavyojaribu kuwasaidia kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Sio vizuri eh? Kwa hiyo hata kama wewe siku na tatizo lako na janga lako na kabisa jambo hili naweza nikamshirikisha Bwana Mabuti, naweza akanisaidia kwenye hatua moja ama nyingine. Unanipigia tu simu, umeona. Baada ya hapa nitakuachia namba yangu. Ukipata matatizo muda wote, hata kama huyu binti kama bado atakuwa anaendelea kukusumbua, utanipigia simu, kwa sababu kama niliweza kumsaidia mara ya kwanza, sishindwi kukusaidia na wewe mama yangu.
Sawa.
Sawa eh? Mimi napatikana Tabata Segerea, ndipo ninapoishi na ndipo na ofisi yangu. Kwa hiyo mamangu,
Basi ngoja tumpigie mama yake kwanza, nimwambie kwamba atabaki hapa kwa muda.
Sawa.
Tumwangalie tabia, manake kama atakuwa amejirekebisha ataendelea kukaa, kama atakuwa bado ana tabia mbaya basi.
Mimi nahisi atakuwa amejirekebisha kwa sababu kwa alivyonielezea na hivi anavyolia, sura yake inaonyesha kabisa tayari amejifunza. Na unajua mtu akija mjini tena anakuwa mgeni, kwa anakuwa mshamba, akionyeshwa hiki kwa kanashangaa, kipawa hiki anaona kama yeye ndio. Sema vizuri eh?
Mama.
Vipi?
Sasa mwanao atabaki hapa.
Ndio.
Kwa sababu umeniomba sana, nimeona nisikuangushe na wewe ni mwanamke mwenzangu.
Asante, Mungu akubariki mwanangu.
Lakini sasa atabaki tu nimwangalie kwanza tabia. Sito kusema kwamba ndo anaanza tena kazi, a. Nimwangalie kwanza tabia angalau wiki moja mbili hivi. Nione kama tabia yake itakuwa imebadilika, amekuwa mtu wa maana, basi nitamrudisha kazini. Kama atanionyesha tena mambo ya ajabu ajabu, sasa hivi ni polisi ndio watamleta kwako. Nitampeleka kituo cha polisi, kituo cha polisi ndio watampeleka, watampandisha gari na kumleta kwako.
Sawa mama, mimi niseme nashukuru sana sana sana, uwe na moyo huo huo, Mungu akubariki sana. Ila kabla ya yote ungenipa simu niongee naye huyo nimkanye.
Na nimemwambia kaoge ndani huko. Baadaye nitaongea.
Sawa mamangu, nashukuru sana, Mungu akutangulie mama.
Amina. Baadaye utaongea naye tu, utamuelekeza vizuri.
Sawa mama, nashukuru.
Haya.
Asante Mungu. Asante Mungu jamani.
Aya mamangu, mimi niseme tu kwamba nilichokifanya na imani mwenyewe kwa upande wako utakuwa umelizika kama hivyo. Ulikuwa kwenye matatizo, ulikuwa katika majanga, familia yake na kulaumu na nini na nini, lakini hayo yote ni matokeo tu ya maisha. Umeona eh? Ni matokeo ya maisha. So
Kaka, mama yake alivyokuwa ananisumbua huwezi amini kwa kweli. Kanisumbua sana, nilikuwa silali nawaza huyu mtoto nampata wapi? Huyu mtoto kapata ajali, mbona hamna ripoti ya ajali? Huyu mtoto kafanyaje, kapoteaje, kakabwa, kafanywa nini, mtoto wa watu kachinjwa, kafanywa nini? Yaani nilikuwa silali. Kwa kweli kwa hili nimeshukuru, asante kwa kuniletea.
Hamna shida mamangu. Na mimi nasema tu kwamba ubarikiwe. Umeona binti abadilike, asiwe kama mara ya kwanza. Umeona Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe imani. Umeona ambadilishe nafsi, ambadilishe roho aliyokuwa nayo ya kikatili, roho ya ajabu, roho ya tamaa. Umeona eh? Aishi vizuri na aanze kazi vizuri. Umeona, endelea tu kuishi naye hivyo hivyo, moyo huo uishi naye kama mtoto wako. Sio vizuri eh? Kwa mama yangu mimi niseme tu nikuache nikaendelea na majukumu yangu kwa sababu nimetoka mbali Tabata, itabidi niende nyumbani sasa hivi nikapumzike.
Sawa.
Basi asante sana kameramani, nyanyua simu kidogo nizungumze kidogo na watu wangu. Jamani, nadhani watazamaji mmeona mwanzo mpaka mwisho wa tukio hili. Hapa ndipo alipokuwa anaishi bibi yule. Umeona tumemkabidhi kwa bosi wake. Sawa eh, ataendelea kufanya kazi hapa na maisha mengine, lakini tujifunze tunapoangalia maudhui haya tupate elimu. Kama kuna ndugu zetu wadogo zetu wanakuja huku mjini, tuwafundishe, yani tuwape darasa kwanza kabla ya kuja mjini. Sawa, mjini shule, mtu akija kichwa kichwa yanamkuta kama haya. Sio vizuri eh? Kwa watazamaji mimi nasema kwamba msichoke kunisupport. Nimeona comment zenu nyingi sana. Sio vizuri, lakini mimi nasema kwamba kuna vitu vidogo vidogo navipitia, ila kile kitu kitakuwa sawa. Sio kwamba eti siwezi kama wakina fulani, naweza kufanya zaidi ya kina fulani, ila kuna vitu ambavyo haviko sawa na nitaviweka sawa ndani ya mwezi unaokuja. Kidogo Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, nita approve zaidi, maisha mengine yataendelea. So usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare channel yangu ya Mabuti TV, lakini pia usisahau kusubscribe channel yangu ya Mabuti Media. Asanteni sana, mimi nawapenda. Kameramani, vunja kamera tuondoke ndugu yangu.